Na sasa hivi umri wake unaonekana
mzee, lakini anahamasisha michezo,
bado yupo vizuri. Pia kuna daktari wa binadamu kutoka Mzumbe, MD alikuwepo, naomba pia naye. Huyu daktari wa afya zetu na alikuwa anadumisha afya. Kuna Manase, sijui kama yupo hapa Manase, naye nilimuona kwa madaktari,
yuko ndani
anapima. Basi hao ndio madaktari mkuu walikuwa, naomba uwapatie kreti tatu za soda. Hizo ni kreti tatu za soda. Tano tamasha letu hili. Karibu mkuu.
Next time kija itakuwa ni tembo, maana kaka ni kabisa tembo inayolingana na lakini nimesema leo ni ile shukurani ya kuja. Msitupime kwa hii. Tuna makubwa sana, hiyo nasema shukurani. Asanteni sana.
Kwa ajili ya picha, kwa ajili ya picha. Tunazo. Si tunataka maganda tupu, maji ya yenu. Mchezo 20. Sesi Msuma kutoka Mzinga. Ndimla. Neema Mlindimla. Neema Mlindimla anatoka Mzinga. Mshindi wa tatu, Tatu Saidi. Huyu anatoka Mzumbe. Tatu Saidi kutoka Mzumbe anapata shilingi 10,000. Mita 100 wanaume, mshindi wa football huyu anapata shilingi 20,000, mshindi wa kwanza. Jafet Maduka mshindi wa pili anachukua shilingi 15,000 kutoka Mzinga. Mshindi wa tatu ni Ahmadi Hamza kutoka Mzumbe anapata shilingi 10,000. Mita 3,000 wanawake, mshindi wa kwanza Mwajabu Kisoma kutoka Mzumbe anapata shilingi 20,000. Wanamwita bonge lakini mwili wake ndio. Mshindi wa pili Cecilia Msuma kutoka Mzinga 15,000. Naye ni bonge pia. Mshindi wa tatu ni Shabuna Dominic kutoka Mzinga anapata 10,000. Mita 3,000 wanaume. Hapa watu walikuwa nakata sana upepo yani. Mshindi wa kwanza ni Emmanuel Mkongwa kutoka Mzinga anapata 20,000. Aloni Bundala kutoka Mzinga pia. Afu ni idara moja nafikiria. Wote wanatoka idara B. Na mkuu wa idara pia alikuwa anacheza volleyball.
Amevaa namba ya Ucho.
Na namba ya Ucho wanasema. Mshindi wa tatu ni Jafet Lameki, pia ni kutoka Mzinga, miaka 48 na kuendelea. Mshindi wa kwanza alikuwa atakuwa na umri mkubwa huyu mshindi wa pili, miaka karibia 57 au 58, ni Gerard Mkude kutoka Mzinga. Wa pili huyu anatoka Mzumbe, anaitwa Mwaija Kijoma. Bonge kumbe. Mshindi wa tatu huyu naye ana umri mkubwa nafikiri kwa wanawake wote waliokimbia, anaitwa Rosemary Sewe kutoka Mzinga, anapata 10,000. Kwa wale wanawake waliokimbia hata wanaocheza michezo.
Bonanza safi. Tumecheza na Mzumbe. Mzumbe chuo changu, Mzumbe walimu wangu. Leo najivunia kwa ishara kwa sababu ya Mzumbe. GM, nichukue nafasi hii kuipongeza shirika letu la Mzinga Sisi kama wizara ambayo ndio msimamizi mkuu wa shirika hili letu pamoja na Nyumbu, tunawapongeza sana. Kwanza, ukija Mzinga, the way utakavyoona viwanja vilivyo tofauti na sehemu nyingine. Kwa hili General, ni kuahidi tutatoa ushawishi wetu kama wizara kuona mashindano yajayo ya Shimiwi tuweze kuongea na shirikisho la michezo ya wizara Shimiwi kuruhusu na kukubali viwanja vyetu vya Mzinga vitumike kama jamhuri. Kwa haya machache General, ni kushukuru Mzinga kwa kuiwezesha wizara kushiriki katika michezo kwa hali na mali. Tunakushukuru sana General.